Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, lisemwalo lipo na kama halipo li njiani laja. Mtazamaji, siku za hivi karibuni tumeweza kushuhudia Rais William Ruto hajaweza kuandamana na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki katika ziara mbalimbali katika maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya. Na hii leo Ruto aliweza kuhudhuria hafla ya mazishi huko Bungoma, ambapo hii leo yule ambaye ni mamake, yule ambaye ni spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula ameweza kupumzishwa na Rais William Ruto aliweza kuandamana na viongozi mbalimbali, lakini maswali yameibuka kwenye mitandao ya kijamii, wengi wa Kenya wakijiuliza, je, Profesa Kithure Kindiki yuko wapi? Ambapo wengi wanajiuliza maswali chungu nzima, taarifa zikianza kuenea, hatujui kama ni taarifa za ukweli ama ni za uongo, lakini nafuatilia kwa kina kwamba huenda Profesa Kithure Kindiki aliweza kupigwa kofi na yule ambaye ni Mheshimiwa Farouk Kibet. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa mzozo umeendelea ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kuhusiana na ukimya wa Profesa Kithure Kindiki. Hayo yanajiri ambapo taarifa zimekuwa zikienea kule maeneo ya Embu ambapo Profesa Kithure Kindiki amekosa kumwakilisha Rais William Ruto, na wengi tu wa wale ambao ni wakazi kutoka eneo la Mlima Kenya wanaendelea kujiuliza maswali chungu nzima, mbona Profesa Kithure Kindiki amenyamaza? Lakini wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba hiyo ni mbinu ya Profesa Kithure Kindiki, anatumia mbinu tofauti, sio kama ya Rigathi Gachagua ambapo mara nyingi tulikuwa tunashuhudia Rigathi Gachagua alikuwa anaandamana na Ruto wakati ambapo alikuwa anahudhuria hafla mbalimbali za mazishi na vile vile kuweza kutoa pesa za mchango. Lakini kwa Profesa Kithure Kindiki mambo yanaonekana kuwa tofauti, ambapo hata siku ya leo Profesa Kithure Kindiki hakuweza kuandamana na Ruto katika eneo la Bungoma. Je, unafikiria kwamba mtafaruku unashuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ama labda tu hizi ni taarifa za uongo?